This is not an organized criminal.
Nipende kukukaribisha tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika channel yako ya Bible Truth Prophecy Ministers. Leo kwa neema ya Mungu tutakuwa na somo zuri ambalo litatusogeza karibu na msalaba wa Mwokozi. Testimony for the Church volume ya 9 ukurasa wa 11, nabii anasema hivi: mawakala wa uovu wanayounganisha majeshi yao na kuyaimarisha, wanajizatiti kwa hatari kubwa ile ya mwisho. Mabadiliko makubwa yatatokea mara moja katika ulimwengu wetu, na mabadiliko yale ya mwisho yatakuwa ya haraka haraka. Testimony for the Church volume ya 9 ukurasa wa 11. Wapendwa, tunaishi wakati ambapo harakati za kufunga historia ya ulimwengu ziko mbele yetu. Shetani anafahamu ya kwamba ana wakati mchache tu, kwa hiyo anachokitamani ni kuhakikisha kwamba hakuna hata mmoja wetu anaokolewa. Anawaletea wanadamu majaribu ambayo yanaileta dunia kama yenye kuvutia sana, ambapo wengi wao wanavutwa na tamaa za mali, wanavutwa na tamaa za kuipenda dunia, ambayo kama hawatakaza jicho na macho kwa Kristo basi hawataokolewa. Leo tutakuwa na somo ambalo litasogeza karibu na msalaba wa Mwokozi. Lakini kabla tujaanza, tuweze kujiweka mikononi mwa Mungu ili kusudi tuweze kutembea pamoja na Roho wa Mungu. Karibu sana kwa ibada fupi ya maombi. Baba yetu unayetupenda, tuna kila sababu ya kushukuru. Asante tena kwa siku nyingine ambayo umetupatia. Tunapotafakari ukweli mwingine wa leo, tunamwalika Roho Mtakatifu atuongoze na tunapojifunza tuweze kupata ukweli ambao utatusadikisha na kutuandaa kwa ajili ya ujio wako. Na imani ya kwamba utakuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, kwa Kristo Yesu, amen. Tunaelezwa kwenye kitabu cha Prophets and King ukurasa wa 278, nabii wa Mungu anasema kama ifuatavyo: tunasimama mlangoni mwa hatari za vizazi vyote. Kwa mfatano wa haraka hukumu za Mungu zitakuja moja baada ya nyingine, moto na mafuriko na tetemeko la nchi, pamoja na vita na umwagaji wa damu. Hatupaswi kushangazwa wakati huu na matukio makuu na ya kukata maneno, maana malaika wa rehema hawezi kuendelea kwa muda mwingi zaidi kuwakinga wale wasiotaka kutubu. Kwa hiyo nabii wa Mungu anaeleza wazi ya kwamba tunasimama mlangoni mwa hatari ya vizazi vyote. Tutashuhudia mambo mengi, tutashuhudia matetemeko ya ardhi, tutashuhudia majanga ya asili, tutashuhudia umwagaji wa damu kila kona ya dunia. Na mambo mengine ambayo hayajatokea, hata kalamu haijaandika mambo ambayo yatatokea siku zijazo, kwa sababu wanadamu wamekataa kutii maagizo ya Mungu. Ndio maana Mungu pia amewaacha wanadamu waweze kuvuna kile ambacho wamekipanda. Na Roho wa Mungu taratibu anaondoka katika ulimwengu huu, na atakapoondoka kabisa, wanadamu ambao wamekuwa wakiishi kwa ustahimilivu wataacha roho ya huruma na umwagaji wa damu utashuhudiwa kila kona ya dunia. Somo langu leo linasema kwamba je, mambo hayo yatakuwa lini? Ndio somo ambalo leo tutakwenda kulitafakari. Kitabu cha Mathayo sura 24 kinaeleza matukio ambayo yatatangulia kabla ya ujio wa Kristo. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake Aliwaeleza matukio ambayo kwa kweli yalikuwa yanafunga historia ya ulimwengu. Wakahitaji kufahamu zaidi kwamba ni dalili ambazo zingetangulia kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia. Kwa leo twende pamoja tukajifunze kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Mathayo 24 mstari wa kwanza, maandiko anasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akamwambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Ingelikuwa ni mwanafunzi wa Yesu pia na mimi ningelikuwa na hamu sana ya kusikia kila ambacho wanafunzi wa Yesu walihitaji kusikia, sababu baada ya Yesu kuambia juu ya hekalu la Yerusalemu, walifahamu moja kwa moja kwamba itakuwa ni maangamizi ambayo ingelitangulia kabla ya ujio wa Kristo. Kitabu cha Mathayo 24 ni unabii ambao ulitimizwa mara ya kwanza mwaka wa 70 AD wakati Tito alipovamia Yerusalemu. Lakini unabii mwingine ambao utatimizwa hivi karibuni itakuwa ni maangamizi ya dunia hii ambayo wengi tunaipenda. Wanafunzi walijivunia sana hekalu, Wayahudi walijivunia hekalu, waliamini kwamba Yerusalemu ndipo ambapo Mungu alikuwa ameketisha sheria yake. Kwa hiyo waliamini juu ya hekalu, lakini Mungu aliwaambia kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kwa hiyo huo ilikuwa ni ishara ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Kwa hiyo wanafunzi walihitaji kufahamu nini dalili za mambo hayo. Mathayo 24 mstari wa 4, maandiko yanasema kama ifuatavyo. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Kwa hiyo Kristo anajaribu kueleza mambo ambayo yangetukia kabla ya ujio wake. Zungumza kuhusu habari ya Makristo wa uongo, zungumza kuhusu habari ya vita na matetesi ya vita. Lakini haya mengine tumeyashuhudia sana habari ya Makristo uongo. Tunashuhudia kwamba kila kona leo kila mtu anataja jina la Kristo, hata ambao hawapati sheria na maagizo ya Mungu. Ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 6 mpaka wa 7, na Mathayo anaeleza kama ifuatavyo. Anasema hivi: nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Mstari wa 8 anasema hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa Kristo alieleza wazi ya kwamba huo utakuwa ni mwanzo wa utungu, matukio ambayo yangelitangulia kabla ya Kristo kutokea. Yesu alizungumza wazi, lakini vita, matetemeko ya nchi, majanga ya asili, yasema kwamba huo tu utakuwa ni mwanzo wa utungu. Na baada ya hapo kulitokea tukio kubwa sana. Kwa tukio hili ni la kusalitiwa kwa watoto wa Mungu, kuchukiwa kwa watoto wa Mungu. Hili ndilo litakuwa tukio la mwisho kabisa katika mfululizo wa matukio haya, watakapochukiwa watoto wa Mungu katika ulimwengu wote kwa sababu ya kuhubiri Injili, ambayo Injili hii itawashtua wakuu wa dunia. Injili hii itawaumiza watu ambao hawataki kutubu dhambi. Kwa hiyo tukio hili ndilo litakuwa tukio la mwisho kabisa kuhubiriwa kwa Injili ulimwenguni, na watoto wa Mungu ambao watakuwa wanahubiri hii Injili watachukiwa na mataifa yote kwa sababu ya jina la Yesu. Hii itakuwa ndiyo tukio la mwisho kabisa kwenye kufunga historia ya ulimwengu. Na hili utalikuta kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari ule wa 9 na ule mstari wa 14. 9 inasema kwamba wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
14. Tena habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kitakachofanya watu wa Mungu wachukiwe na mataifa kwa sababu ya jina la Kristo ni kwa sababu watahubiri ujumbe, wataonyesha sifa na tabia ya Mungu katika ulimwengu huu. Watu hawa watakuwa ni watu ambao wanashika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Hicho ndicho ambacho kitafanya wanadamu au ulimwengu wachukie sana watunzaji wa Sabato. Lakini leo tunashuhudia ghasia katika siasa. Wapendwa, huu ni mwanzo tu. Kumbuka kwamba shetani anachokifanya ni kwamba anaanzisha hii migogoro katika ulimwengu huu ili kusudi aweze kuleta ajenda yake, ajenda ambayo itakapopitishwa vita, mateso hayatakoma mpaka Yesu atakapokuja. Ndio maana leo shetani anainua makundi ya watu mbalimbali wakifanya maandamano, wakifanya vita, siasa za nchi zikiwa haziko stable, ni kwa sababu shetani anafahamu ya kwamba ili kusudi aweze kuleta sheria ya Jumapili katika ulimwengu huu, ni lazima kuwepo na changamoto ambazo zitawafanya watu wote waweze kukaa pamoja. Lakini hata migogoro inayoendelea, kwa mfano mgogoro huu unaoendelea Kenya, wapendwa, si bahati nasibu, ni mambo ambayo shetani ameyapanga kabisa. Tazama kilichotokea Kenya hapa karibuni.
Making it dysfunctional.
Maandamano ya nchi nzima yalisababisha vifo vya takriban watu 21 na wengine wengi kujeruhiwa. Hii ni kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR. Miili hiyo ilikuwa na majeraha ya risasi. Wakati huo huo, familia zilianza kuwatambua wapendwa wao waliouawa jana. Rose Wangoi ana maelezo ya kina.
Familia zilizojawa na huzuni na jamaa za waathiriwa maandamano ya jana walifika katika hifadhi ya maiti ya jiji la Nairobi kutazama miili ya wapendwa wao. Familia ziliwatafuta wapendwa wao wakiwa na maumivu usoni. Edith Wanjiku alikuwa hapa kumtafuta mwanawe wa umri wa miaka 19. Ibrahim Kamau alikuwa mwendesha bodaboda na alikuwa na makao yake mtaani Eastleigh. Siku ya Jumanne asubuhi alimwambia mama yake kwamba angependa kushiriki maandamano ya siku nzima. Kwa bahati mbaya, Ibrahim hakurudi nyumbani jioni.
Jana usiku hakurudi home, tumekuwa tukimtafuta the whole night until leo.
Nimeenda Kenyatta tangu asubuhi, nimemtafuta casualty kwa ward zote hayuko. So nikaamua wacha tu nikuje city nione kama nitampata. Vile nimekuja hapa ndo nikampata.
Wanjiku aliangua kilio alipoutazama mwili wa mwanawe uliokuwa na jeraha la bunduki shingoni. Katika hospitali ya Kenyatta, Fred Siloma akiwa na familia na marafiki zake walikuwa hapa kutafuta mwili wa ndugu yao. Eric Kayoni mwenye umri wa miaka 27 alikuwa miongoni mwa waliouawa kwa kupigwa risasi nje ya majengo ya bunge. Picha na video zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii za waandamanaji ambao miili yao ilikuwa imelala nje ya majengo ya bunge. Fred anasema binamu yake ndiye aliyemtambulisha kwa picha za ndugu yake ziko kwenye mitandao ya kijamii. Na huko Mombasa, familia ya Emmanuel Giggs, kijana aliyepoteza maisha katika maandamano ya hapo jijini Mombasa, inalilia haki. Wanafamilia wakikashifu serikali kwa kutumia nguvu na risasi katika maandamano ambayo yalikuwa ya amani. Kulingana na familia mwenda zake, Emmanuel Giggs alipoteza maisha baada ya kuzidiwa na moshi wa vitoza machozi akiwa barabarani. Tume ya haki za kibinadamu nchini imeripoti kuwa takriban watu 21 wameaga dunia kutokana na majeraha ya risasi na wengine wengi kujeruhiwa.
Such traumatic events, we may shun it away, but they imprint of themselves into our minds. And these are conversations we really need to bring to the fore at the right time.
Miili ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kati ya Jumanne na Jumatano asubuhi. Miili hiyo ilikuwa na majeraha ya risasi. Watu wengine 300 walijeruhiwa na watu 50 walikamatwa. Rose Wangoi, NTV.
Wapendwa, hii migogoro haiji kwa bahati mbaya. Ni shetani anayepanga na kuandaa hizi changamoto ili kusudi watu wa Mungu waweze kuandaliwa kwa ajili ya sheria ya Jumapili, ambapo kwa sababu ya kuongezeka maasi, kwa sababu ya kuongezeka vita, kwa sababu ya kuongezeka migogoro, itapitishwa sheria moja duniani ambayo itawapasa watu wote waweze kutii sheria hiyo, na sheria hiyo itakuwa ni ibada ya siku ya kwanza ya juma. Ndicho shetani ambacho anakitafuta, cha shetani ambacho anakihitaji kusudi kuweza kuwaleta watu katika taabu ambayo haijawahi kuwako toka lilipoanza wako taifa. Kwa hiyo wapendwa, migogoro hii siyo bahati nasibu. Kwa hiyo watu wa Mungu itatakiwa wajiandae, wapendane kabla mambo haya hayajatukia, kwa sababu ulimwengu utakuwa kinyume na watoto washikao amri za Mungu, ikiwepo amri ya Sabato. Serikali za dunia zitakuwa kinyume nao, watawala wa dunia watakuwa kinyume nao. Kutakuwa na makundi mawili tu, ambapo watu wa Mungu na watu ambao watatii mamlaka ya shetani. Kitabu cha Mama White Testimony of the Church volume ya 5 ukurasa wa 236, nabii anasema kwamba ulimwengu wote uko kinyume nasi, makanisa yote yanayopendwa sana na watu yako kinyume nasi. Sheria za nchi hivi punde zitakuwa kinyume nasi. Kama ulipata kwako wakati ambapo watu wa Mungu wangeshikamana kwa karibu sana, ni sasa. Kwa sheria za nchi, wapendwa, siku sio nyingi zitakuwa kinyume nasi. Watawala wa dunia watakuwa kinyume nasi. Ulimwengu utakuwa kinyume nasi. Unabii wa kitabu cha Mathayo sura ya 24 utatimia ya kwamba watachukia kwa sababu ya jina langu. Wapendwa, nipende kutolea mfano wa nchi hii ya Kenya. Najua kinachotokea Kenya, wapendwa, sio bahati nasibu. Ni vitu ambavyo vinakuwa arranged na mwana wa kuhasi. Ni vitu ambavyo mawakala wa shetani wanashikamana pamoja kusudi waweze kuwaingiza wanadamu wenzao katika taabu ambayo haitakuwako tangu lilipoanza kwako taifa hata wakati huo. Taabu ambayo atakuja Yesu peke yake aizuie atakapokuwa anakuja tena mara ya pili. Nipende kukuonyesha tu video fupi ambapo siku sio zilizopita Ruto alikuwa Vatican kwa huyu mwana wa kuasi, na baada ya muda tu mfupi tunashuhudia migogoro ambayo sasa inaendelea. Hii ni mipango ambayo wapendwa, inaandaliwa taratibu kwa ajili ya kuandaa wanadamu kwa ajili ya tabu iliyoko mbele yetu. Sasa
Yes. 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 In fact, the field where you came is preserved. It's still there. Mm.
Sono contento di rivederla. I'm very happy to see you again.
Yes. Holy Father, I want to say thank you very much for visiting Kenya. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
wapendwa, shetani anafahamu ya kwamba ana wakati mchache tu, na anachokifanya ni kwamba ni kujiandaa ili kusudi apate wengi ambao atakwenda nao motoni. Wapendwa, migogoro sio maandamano sio suluhisho, sio suluhisho ya matatizo yetu, lakini suluhisho pekee ni kumfuata Kristo, sababu maandiko yanasema kwamba migogoro, vita, janga ya asili yatakuwepo, sababu ni dalili za kuja kwa Yesu. Uchumi kila mwaka utapanda. Tunapoandamana wapendwa, si kwamba tunatatua migogoro yetu, tutapoteza maisha ambapo kesho tutatoa hesabu juu ya maisha tuliyoyapoteza, sababu shetani ndiye anayeandaa mipango hiyo. Sisi wajibu wetu ni kwamba hatupaswi kutazama kwamba uchumi unakuwa ni mgumu. Tukitazama uchumi unakuwa ni mgumu, maana yake ni kwamba tujue kwamba wakati wetu wa ukombozi umekaribia. Suluhisho sio kuingia barabarani, suluhisho sio kuandamana, sababu hiyo wapendwa haitatusaidia. Kitakacholeta amani tu ni ujio wa Yesu mara ya pili. Badala ya kufanya hayo ambayo wanayafanya wenzetu, ingelipaswa ni bora watu wa Mungu tumtafute Mungu Tukeshe katika maombi, tukiomba ili nguvu hizo za uovu zipelekwe mbali kabla hatujamaliza kazi ya kuonya huu ulimwengu. Hiyo ndiyo aweni yetu. Lakini kwa watoto wa Mungu lazima tujiandae, sababu wakati uliopo hauko mbali, sababu wakati upo karibu sana, ambapo shetani atamwigiza Kristo. Shetani ataleta sera zake katika ulimwengu. Shetani ataleta siku ya kwanza juma ambayo itaabudiwa kama Sabato. Usilolifahamu mpendwa ni kwamba katika ukanda wa Afrika Mashariki, Kenya ndo nchi pekee ambayo majaribio yote ya Vatican huwa yanatendeka. Majaribio yote kama ilivyo nchi ya Jamaica, kama ilivyo Marekani, kwa nchi za Afrika Mashariki, Kenya ndiyo nchi pekee ambayo inaundwa na idadi kubwa sana ya Waadventista, lakini pia ndiyo nchi pekee ambayo majaribio mengi sana ambayo wakuu wa dunia hii wanaiambia kuyaweka. Kwa hiyo Kenya ndio nchi pekee ambayo majaribio hayo huwa yanatendeka. Kulikuwa na majaribio pia ya kusajiliwa digital. Kenya ndio nchi pekee ambayo mafanikio makubwa ya usajili wa digital currency yametendeka. Tazama hii video uone kwamba haya mambo hayatendeki kwa bahati nasibu. Haya mambo yameandaliwa. Mwana wa kuasi mpango wake ni kwamba ni kuwaingiza watoto wanadamu katika tabu ambayo haitakuwako mpaka Yesu atakapokuja tena mara ya pili.
Kenyans in their thousands flocked the Kenyatta International Convention Center KICC on Tuesday to have their eyeballs scanned and be part of the WorldCoin whirlwind that is sweeping across the country, oblivious of what might befall them.
Bado ile grant unaweza ipata.
The long queues of Kenyans waiting to register stretching City Hall Way all the way to Parliament Road, that you would be forgiven to think this was a general election.
Nilipata online. Kwa online ku apply, wakaniambia niende hadi town center. Kukuja hadi KCC. Kukuja hadi hapa nikapata watu wanapanga laini.
The exercise, which was launched last week on Monday, involves scanning one's eyeballs through an orb in exchange for a digital identity called World ID. The process involves three steps, where one interested in signing up shows a scan code to the orb, then the face for iris scanning, and wait for the orb confirmation. It takes about 15 seconds to become a certified human. New members receive 25 free cryptocurrency tokens known as WLD after getting their eyeballs scanned. The tokens are currently valued at approximately 8,000 Kenya shillings. The process has, however, raised data privacy concerns, with the Office of the Data Protection Commissioner issuing a caution against using WorldCoin amid concerns about crucial data collection. Data protection experts have also sounded an alarm over the exercise, warning Kenyans not to rush into giving out their crucial details. Even then, Kenyans continue to flock to shopping malls and other outlets where the registration is taking place, but WorldCoin is assuring those interested that the data is safe and will be deleted immediately after verifying that one is human and not a robot.
For me, what they take is not the issue. The issue should be, where is this data stored and what are they going to do it, and if they are going to share it, you as an individual, have you allowed these guys to share that data with third parties?
Just the iris and the iris code, we can be able to create a database of unique humans around the world without their name, their age, their country, no other information, none whatsoever.
Those who were locked out of the exercise on Tuesday after police officers dispersed the crowd over security concerns were clearly disappointed. Lado Budum came all the way from Imara Daima area of Nairobi.
Chelewa amekuja, lakini simu amesumbua, amekuja amekosa kitu, nasimama tu hapa nangojea. Sijui anaitwa hii, anachukua macho hii sijui, lakini nakuja anatafuta tu ruhusi ya namna nini, natafuta pesa.
Uliambiwa ni pesa ngapi kwa hivyo? Uliambiwa ni pesa ngapi utapatiwa?
10,000.
Organizers of the Worldcoin were advised to look for a bigger venue, such as the Nyayo or Kasarani Stadium, where they can conduct the exercise with minimal security concerns.
As thousands and thousands of Kenyans rush every single day to have their eyeballs scanned in the Worldcoin craze, concerns have been voiced about the privacy implications of it. Should you look away? Ben Kirui, Citizen TV, Nairobi.
Wapendwa, hii ni mipango yote ya Vatican. Hii mipango yote ni mipango ya mwana wa kuhasi ambaye, wapendwa, anahitaji kuabudiwa kama Mungu. Mipango hii yote mwisho wake ni utangazwaji wa sheria ya Jumapili ambayo watu wote hawataruhusiwa kuuza wala kununua bila kuwa na alama ya mnyama. Kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa kwanza na kuendelea, Yohana aliona mnyama mwekundu sana ambapo juu yake alikuwa amepanda mwanamke. Sikiliza kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4, inasema kwamba akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba akanena nami akasema, njoo huku nami nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu aliyeketi juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, na wakao katika nchi wamekunywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Katika Biblia mwanamke, wapendwa, ni kanisa, na hii kahaba maana yake ni kanisa lililoasi. Kulingana na kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 2, mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo ni kanisa ambalo ni kahaba, ni kanisa ambalo limeshindwa kuwa aminifu kwa Kristo, ni kanisa ambalo lina wanaume wengine na wakuu wa nchi wamezini na hili kanisa, na wengi wamepata utajiri kupitia kwa hili kanisa. Kwa Yohana alipotazama huyu mwanamke aliyekuwa amepanda juu ya huyu mnyama mwekundu sana, asema alistaajabu ajabu kuu. Ule mstari wa 3 inasema kwamba akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa kwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washerati wake. Kwa Yohana anasema akamwona mnyama, akamwona mwanamke jangwani ambaye alikuwa amempanda mnyama mwekundu sana. Wekundu ni ishara ya damu. Kwa hiyo huyo mnyama aliyezungumzwa ni kanisa, ni Rumi hii ambapo iliwatesa watakatifu wa Mungu. Na mnyama aliyekaa hapa juu ni hili kanisa la Roman Catholic chini ya upapa. Kwa hiyo huyu mnyama mwekundu ambaye anaongozwa ni hizi serikali sasa ambazo, wapendwa, zipo sawa sawa katika matakwa na huyu mwanamke. Kwa kinachokuja, wapendwa, ni kwamba hizi ajenda ambazo zinaongozwa na huyu mnyama pamoja na mwanamke, wapendwa, ni za kuwaingiza watu katika tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakapokuja tena mara ya pili. Ufunuo 17 mstari wa 5 mpaka wa 6, maandiko yanasema kwamba na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hiyo huyo mwanamke katika kipaji alikuwa ameandikwa hivyo. Mstari wa 6, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Huyu mwanamke ambaye tunasema kwamba ni kanisa, nasema ni kanisa ambalo liliasi, ni kanisa la Roman Catholic ambalo liliwatesa watakatifu wa Mungu kutoka mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1798. Na kanisa hili, wapendwa, sema limevikwa rangi ya zambarau na rangi nyekundu, na wale mapadri wa kanisa Katoliki huwa wana mavazi mekundu wakati fulani wa liturujia, mavazi rangi ya zambarau. Kwa hiyo kanisa hili limepambwa kwa lulu, ni kanisa tajiri.
Kwa hiyo hili ndo kanisa ambalo wapendwa linaongoza vuguvugu hili ambalo siku sio nyingi wapendwa, ulimwengu wote utashinikizwa uabudu siku ya kwanza juma ambayo ni Jumapili, ambayo ndiyo mamlaka ya hili kanisa. Ufunuo 17 imeeleza wazi, 17:12 mpaka mstari wa 14, maandiko yanasema kwamba zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hajapokea ufalme bado, lakini watapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Zile pembe 10 inasema kwamba ni wafalme 10. Tunapoelekea duniani wa hawa watu wana mpango wa kuigawa dunia katika majimbo 10. Ni unabii ambao bado hujatimia na hatujui baada ya dunia kuigawa katika majimbo 10 yatakuwa vipi. Kwa hiyo mpango ni kwamba dunia hii iwe katika sehemu 10, ambapo katika zile sehemu 10 kutakuwa na kiongozi, wakati ambapo shetani atakuwa ataanza kutawala dunia hii kwa kumtumia Pope. Kwa hiyo ulimwengu wetu utakuwa katika sehemu 10 ambazo hawa ndio watakuwa wanashirikiana na mnyama wakati unaokuja. Mstari ule wa 13 maandiko yanasema kwamba hawa wanashauri mmoja na wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. 14, hawa watafanya vita na mwanakondoo na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndiyo walioitwa na wateule na waaminifu. Kwa hiyo wapendwa, kutakuwa na muunganyiko huu, muunganyiko batili, ambapo siku sio nyingi huyo mnyama, siku sio nyingi huyo mwanamke pamoja na hao wakuu wa dini, wakuu wa dunia wataungana pamoja kusudi kuweza kuwatesa watu wa Mungu. Na kinachotafutwa ni sheria ya Jumapili. Tunaposhuhudia haya machafuko, haya maandamano, wapendwa, sio bahati nasibu, ni mpango wa shetani kuingiza dunia kwenye tabu ili kusudi aweze kuleta suluhisho lake. Na suluhisho lake wapendwa ni sheria ya Jumapili. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 587 maandiko yanasema kwamba kundi lilo hilo lililotoa madai yake ya kwamba kuenea haraka kwa ufisadi kwa sehemu kubwa kulichangiwa na kuinajisi ile wanaoita Sabato ya Kikristo. Kwa hiyo kuenea kwa machafuko duniani hapa wanasema kwamba ni kwa sababu ya kuinajisi Sabato ya Kikristo. Sabato yenyewe ni sio ya siku ya saba, ni Sabato ya Jumapili ambayo hata kwenye waraka wa Laudato Si Papa anasema kwamba ndiyo pekee suluhisho ambalo ulimwengu wetu kama unahitaji kuwa na amani, basi tuitunze siku ya kwanza ya juma. Ndiyo hoja ambazo zinatumiwa, na hoja hizo wapendwa, zinakwenda kutuingiza kwenye tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu arudi tena mara ya pili. Sema na ya kwamba kule kulazimisha utunzaji wa Jumapili kungeboresha sana maadili ya jamii. Madai haya yanasisitizwa hasa katika Amerika ambako fundisho la Sabato ya kweli limehubiriwa karibu kwa mapana yake yote. Kwa sehemu ambapo shinikizo hili linachukua sehemu wapendwa, ni katika nchi ya Marekani. Na tunapoelekea mbele wapendwa, tutakuwa makundi mawili tu, wale ambao watapokea alama ya mnyama, kundi jingine ni wale ambao watapokea muhuri wa Mungu. Maandalizi yangu na yako kwa sasa ndio yatakayoamua utakuwa upande gani. Sasa ndio wakati pekee wapendwa, kuchunguza maandiko na kutambua ni upande gani ambao uko sahihi. Ukweli ni kwamba kila upande utapata faida yake. Upande wa shetani watapata faida yao kwa muda tu mfupi hapa duniani, lakini upande ambao watakubali kuteseka kwa sababu ya Yesu watapata faida ya uzima wa milele. Hawa walioko upande wa Yesu kwa sababu wanaitii Sabato ya siku ya saba, Jumamosi, wapendwa, watachukiwa na mataifa yote. Lakini hawa walio upande wa shetani watapata raha na amani kwa muda mfupi tu, lakini pia nao watakumbwa na mapigo saba ya mwisho. Selected Message volume ya pili ukurasa wa 55, maandiko yanasema kama ifuatavyo: Jamii yote ya Kikristo itagawanyika katika makundi makuu mawili.
Wale wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu, na wale wanaomsujudu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa yake. Kutakuwa na kundi ambalo litapokea alama ya mnyama, kundi jingine litapokea muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu ni ile hali ya kutulia kwenye ukweli pasipo kuhamishwa. Watu hawa watapaswa kuaksi tabia ya Kristo katika nyuso zao. Watapaswa kuaksi tabia ya Kristo katika maisha yao. Watapaswa kuzishika amri zote za Mungu. Kundi jingine ni kundi ambalo litakuwa kinyume na watu wa Mungu. Kwa sababu ya maonyo ambayo watu wa Mungu watayatoa, watawachukia na watawaua, lakini Mungu ataingilia kati. Nasema Pambano Kuu ukurasa wa 592 kwamba wale wanaoiheshimu Sabato ya Biblia watashutumiwa kuwa ni maadui wa sheria na taratibu za nchi na wavunjaji wa vizuizi vilivyowekwa ili kuyalinda maadili ya jamii. Ili kulinda nini watu wa Mungu? Maadili ya jamii, ili kusudi tuweze kulinda maandamano yasitokee tena, ili kusudi tuweze kulinda rushwa isitokee tena, ili kusudi tuweze kulinda uchumi wa nchi, uchumi wa dunia, basi tutunze Jumapili. Ndio hoja ambazo wanazitumia. Sema wakaleta vurugu na ufisadi. Kwa hiyo haya ambayo yanatengenezwa, hatimaye watu wa Mungu ndio watashtakiwa kwamba chanzo cha vurugu na maandamano ni watunzaji wa Sabato. Kwa hiyo shetani hakosei anapofanya haya mambo, anajiandaa sababu anafahamu ya kwamba muda wake ni mfupi sana. Sema wanaozitii wanaoziita hukumu za Mungu kuanguka juu ya nchi, aibu yao inayotokana na kuwa waangalifu sana itatangaza kuwa ni ukaidi, ushupavu na dharau kwa mamlaka. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato siku sio nyingi, wapendwa, watakumbwa na hili changamoto. Na vitu vikubwa ambavyo vitaleta haya mambo ni vyama vya wafanyakazi. Na nabii wa Mungu ana ushauri ya kwamba watu wa Mungu katika wakati huu waanze kuandaa maeneo ambayo watakwenda kuishi pasipo bughudha. Na ujumbe watu wa Mungu wanao ni ujumbe wa Country Living. Kitabu cha Selected Message volume ya pili ukurasa wa 142, nabii wa Mungu anasema kama ifuatavyo: vyama vya wafanyakazi vitakuwa mojawapo ya njia zitakazoleta juu ya dunia hii wakati wa taabu ambao mfano wake haujapata kuwako kamwe tangu mwanzo wa dunia hii. Kwa hiyo wapendwa, ni kwamba shetani atatumia mawakala wake, vyama vya wafanyakazi, ili kusudi vitakapokuwa vinaleta maandamano ya kushinikiza, pengine kwa sababu uchumi umepanda, mambo yako juu, hivi vyama vya wafanyakazi ndivyo ambavyo shetani atavitumia kuleta pendekezo kwamba ili kusudi tuweze kuishi pasipo changamoto za maandamano, bora tuweze kuleta Jumapili iwe siku ya kupumzika kusudi Mungu aweze kuirehemu hii dunia. Kwa haya mambo wapendwa, ndiyo yanayotafutwa. Hiki ndicho ambacho kiko nyuma ya hizi ajenda za Papa wa Vatican. Na watu wanaona akina Lutu wanakwenda kwa mnyama, lengo ni hilo hilo, waweze kutimiza ajenda za huyu mnyama. Selected Message volume ya pili ukurasa wa 142, nabii wa Mungu anasema hivi: kwa sababu ya vyama hivyo na miungano ya aina mbalimbali, itakuwa vigumu sana hivi karibuni kwa taasisi zetu kuendesha kazi zake katika miji mikubwa. Nabii wa Mungu, kalamu ya nabii hii Selected Message, anatoa wito ya kwamba kwa sababu ya haya mambo yanaendelea, kwa sababu ya hizi vurugu zinazoendelea, sababu katika vurugu hizi hataishia tu Kenya, dunia nzima shetani amepanga kuziingiza katika maandamano ambayo ni maandamano ya kushinikiza siku ya kwanza ya juma kama Sabato. Kwa hiyo wapendwa, tujiandae na maandalizi haya. Nabii anasema kwamba onyo langu ni hili: tokeni mijini, msijenge hospitali zenu zozote katika miji mikubwa. Kwa nabii wa Mungu anatoa wito, anatoa onyo. Kumbuka Ellen White nabii ambaye alipata maono moja kwa moja kutoka kwa Kristo. Wanatoa onyo hilo kwamba tuanze kutoka mjini. Anaendelea kusema kwamba Selected Message hiyo hiyo, ukurasa huo huo wa 142, watu wachache watajiunga pamoja kunyonya mali yote itakayopatikana katika mikondo fulani ya biashara. Vyama vya wafanyakazi vitaundwa na wale watakaokataa kujiunga katika vyama hivyo watakuwa watu wa kuangaliwa sana. Nabii wa Mungu anaeleza hivyo, watakuwa ni watu wa kuangaliwa sana. Kwa shetani anatamani aingize dunia katika vuguvugu, katika changamoto ambayo haitakoma mpaka Yesu atakapokuja tena mara ya pili. Selected Message volume ya pili ukurasa wa 141, nabii anasema kwamba wakati unakaribia kuja ambapo vyama vya waajiri vitakuwa na uwezo mkubwa wa uongozi wenye ukandamizaji mbaya sana. Tena na tena Bwana ameniagiza kwamba watu wetu wanapaswa kuziondoa familia zao mbali na miji mikubwa kwenda sehemu za mashambani ambako wanaweza kuzalisha chakula chao wenyewe, kwa maana siku zijazo tatizo la kununua na kuuza litakuwa kubwa sana. Kuna nabii wa Mungu anaeleza wazi ya kwamba siku zijazo tatizo la kuuza na kununua litakuwa kubwa sana, na ndicho hichi shetani anakifanya. Lakini watu wa Mungu tumekwisha kuonywa ya kwamba tuanze kufanya maandalizi, sababu tatizo la kuuza na kununua itakaposhinikizwa hii sabato ya bandia, Jumapili kama sabato ambayo ndiyo inayotafutwa sana, basi wale ambao watakuwa bado wako mjini, wapendwa, kuna hatari ya kutoka pasipo kitu, kuna hatari ya kupoteza watoto, kuna hatari ya kupoteza wake kama alivyokuwa Lutu. Onyo la nabii wa Mungu ni kwamba tokeni mjini, tokeni katika miji mikubwa, sehemu ambazo zimesongamana sana, kusudi tuweze kuzalisha vyakula vyetu wenyewe, sababu vuguvugu hizi changamoto tunazoziona, maandamano haya tunapoyaona ni mwanzo wa utungu, lakini ule mwisho bado. Na mwisho wapendwa, u karibu sana, u karibu sana. Jinsi ambavyo wanaitafuta hii siku wanaoipenda, siku ya kwanza juma, ni zaidi ya kwamba siku sio nyingi, mlango wa rehema utafungwa. Mungu wetu atubariki sana, atuandae kwa ajili ya marejeo yake, maana siku sio nyingi Kristo yuaje tena. Tuweze kuomba tunapohitimisha somo hili. Asante, siku nyingine tena umetuongoza tujifunza ukweli wako. Kama kuna sehemu tumekwenda sivyopaswa, tusamehe, lakini tuongoze kutii maagizo yako ambayo Jehova umetupatia. Changamoto ya kuuza na kununua siku sio nyingi itakuwa kubwa sana, na wito wako kwamba tokeni mjini, twende sehemu ambapo Jehova tutakuwa mbali na maadui, sehemu ambapo tutaweza kuuza, sehemu ambapo Jehova tutaweza kulima vyakula vyetu wenyewe, sababu changamoto ya kuuza na kununua itakuwa ni kubwa sana. Katika masaa haya tuandae sasa, mimi na mtazamaji na wote ambao watapata ujumbe, fanya maandalizi haya. Tunaamini umetenda na utatenda zaidi katika Kristo Yesu. Amen. Asante, Mungu awabariki sana. Tujiandae sababu Yesu anakuja tena mara ya pili. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili. Kumbuka mapambano bado yanaendelea. Kwa heri, tunaona tena panapo majaliwa.